Wakienda kumsalimia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni heshima kubwa sana.
Baada ya zoezi la kusalimiana, Injinia Ladislaus Matindi ana maelezo mafupi.
Naam, huyo ndio Bi Swai ambaye hii leo ameweza kubeba dhamana ya kuleta ndege hii ya mizigo hapa katika ardhi ya Tanzania. Ngoja tuendelee kusikiliza maelezo ya mshereheshaji.
Mheshimiwa Rais, huyo rubani uliosalimiana naye anaitwa Captain Neema Swai, ni rubani wa kike kati ya marubani wetu 10, lakini pamoja na hilo ni rubani wa kwanza Mtanzania kuendesha ndege kubwa ya kiasi hicho. Kwa hiyo ni historia kwetu. Na marubani wengine wawili kutoka Boeing ambao tutakuwa nao hapa.
Naam, utambulisho huo kama ulivyosikia ukitolewa kwa hao ambao walibeba dhamana, akiwemo mwanamke huyo mwanamama ambaye ni mmoja kati ya wale marubani 10, na yeye akiwepo ni mmojawapo huyo mwanamama. Na utaona kwa kiasi gani wanawake wameweza kupenya katika sekta mbalimbali. Tumeona wanawake wakichomoza katika yale maeneo mengine. Kwa kipindi hicho ilikuwa ni nadra sana kumuona mwanamke akiwa katika sekta nyeti kama hii ya masuala ya uendeshaji wa ndege, hususan katika nchi yetu ya Tanzania.
Tunaomba tena nikutambulishe rubani uliyesimama naye anaitwa Captain Neema Swai, ni rubani wetu kati ya marubani 10 wa kike, lakini tunaweka historia pia leo kwamba anakuwa ni rubani wa kwanza kiongozi kwa ndege kubwa ya kiasi hicho.
Tuendelee kumsikiliza Ladislaus Matindi.
Hivyo tunampongeza sana Neema. Pamoja na yeye tuna marubani wawili kutoka Boeing, tuna wakaguzi wawili kutoka TCAA, lakini pia tuna mhandisi wetu ambao ndio wamehusika na kuleta ndege hiyo hapa Tanzania. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.